Alikuwa ni mwanamke anayesababisha ugomvi hata ambapo hapana sababu za msingi. Mume wake akichelewa tu kidogo, anasema, hey, ulikuwa kwa wanawake wako huko? Ulikuwa wapi? Bwana, mimi sikuwa huko unakodhania wewe, hata jieleze hamuelewi. Ugomvi, ugomvi. Kwa hiyo sasa ikawa hamna amani ndani ya nyumba. Akampata Yesu. Tukaanza kuabudu naye. Ndani ya muda fulani, ndani ya muda mfupi tu alipojifunza neno la Mungu, huyo Yesu akambadilisha kabisa tabia yake. Akawa mpole, akawa muungwana. Siku nyingine mchungaji na yule mume wake ikabidi amfuate mchungaji. Mchungaji, hivi huyu mke wangu mmempa nini? Yaani hiyo dawa mliompa mke wangu na mimi mnipe hiyo dawa hiyo. Akamwambia hamna shida, tutakupa na wewe.
Amina.
Kwa hiyo akamweleza neno la Mungu tu kwamba dawa yani ni kumpata tu Yesu, ndio dawa ya kila kitu. Unaona? Kwa hiyo utakuwa na mvuto, iwe ni kwa mume wako, iwe ni kwa mke wako. Maana inawezekana mume wako hajaokoka au mke wako hajaokoka, inawezekana wazazi wako hawajaokoka. Walione badiliko, walione badiliko. Kanisa fulani nyumbani kwao kwa Mgata. Kwa Mgata. Hebu Mgata punga mkono labda.
Oden.
Oden Mgata. Mwa Mgata. Sasa nyumbani kwao huu kanisa lile lilianza na vitoto vidogo. Ikapigwa vita lakini likaweka tu msimamo. Matokeo yake ni nini? Wazazi walifuata na nyoka wakaokoka.
Wow.
Sasa unaona sasa watoto wanakuwa wako vizuri, waungwana, wamebadilika. Sema huyu Yesu aliyebadilisha watoto wetu na anafanya wewe vizuri namna hii, na sisi tunamtaka.